Kwa saa 8 na mvua inaendelea kunyesha, na kuna mahali nimepita hapa, licha mvua kunyesha, nimekutana na jamaa hapa, mlinzi anadumisha ulinzi kuhakikisha kabisa kwamba raia wanakuwa salama. Tapiga naye story mbili tatu mpaka saizi mvua inanyesha, raia wanasemaje katika lindo lake. Mzee kwema?
Kwema bwana, si habari ya saizi?
Safi, kwa vizuri ndugu yangu.
Niko vizuri bwana.
Bwana, saa 8 hii mvua inanyesha, lakini naona bado umekomaa peke yako.
Karibu. Ndio. Bwana, najua. Nasema kwa kipindi kama hichi kunakuwa kuna changamoto sana. Kwa hiyo kipindi kama hichi mtu kusema uescape kidogo ndio vijana wanafanya uhalifu. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunasema hamna kuchoka, hamna kupoa. Tupo nao masaa yote 24 hours hadi asubuhi, hadi kieleweke.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hapa lindo lako unalinda mpaka saa ngapi mwisho?
Hapa tunalinda hadi saa 12:30 asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
Ya tunatoka.
Na kwanza mwa mnaanzaga saa ngapi?
Tunaanza saa 6 kamili kiongozi. Ndio.
Kwa hiyo hapa mtu akipita, gari ikipita lazima asimame.
Lazima asimame na ajitambulishe anakotoka na anakoelekea. Ndio.
Na kama mtu labda una mashaka naye amuelewelewi, sio wa mtaa huu.
Sasa huyu lazima sasa tukae naye, hatatuliza, tutakaa naye hapa na hatimaye tutatafuta mwafaka kwa mwenyekiti.
Kama mtu mnaona muelewelewi mnampeleka kwa mwenyekiti.
Ndio.
Okay.
Ndio
Ishakutokea matukio mtu akaja labda kaibiwa, labda kuna watu wamepita, mkawa mna sitofahamu kidogo.
ya zimetokea kidogo kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi kidogo tumeimarisha ulinzi, pungua, hamna tena kesi kama hizo hapo. Pata kidogo tunapata uafueni.
Okay.
Ndio.
Asante sana mzee.
Asante. Karibu.